Kwa akili za kibinadamu. Neema yako ni uwezesho kutufanya tufanye zaidi ya uwezo wetu. Neema yako ni uwezesho kutufanya tuende mbele zaidi. Neema yako ni uwezesho kutufanya tutembee na wewe Bwana. Sante kwa ajili ya sana wakati huu ambao tuko mbele zako Bwana, kuyasikia maneno yako ya uzima. Wewe ni chanzo cha uzima wetu, wewe ni chanzo cha uhai, wewe ni chanzo cha mafanikio. Tunahitaji mkono wako Bwana ambao hujapungua, ukatembee nasi saa hii tunaposikia kutoka kwako. Neema yako ya ajabu ikamfunike kila mmoja, madhihirisho ya uungu ikaanzie mioyoni mwetu na kudhihirika kwa nje. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, naalika utatu wako ukatawale mahali hapa, na neema yako Mungu ipitayo akili zote katufunike, kuyajua tusiyajua na kuelewa kusudi la wito wetu. Baba, nakupa sifa. Yesu, nakupa sifa. Roho, nakutukuza katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kuwepo nyumbani mwa Bwana. Sante timu ya huduma kuongoza katika uwepo wa Mungu. Na naomba ukiwa umesimama, chukua Biblia yako na fungua kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana, au kinajulikana kwa jina la Ufunuo wa Yohana, sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza hadi wa tatu, alafu tutafungua tena sura ya 22 mstari wa 10 hadi wa 13, kisha tutamalizia Petro wa kwanza sura ya kwanza 13 hadi 19. Naomba simama tunaposoma maandiko kumsifu Mungu. Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na hao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. 22 mstari wa 10, Ufunuo 22:10 linasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kufanya uchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 13 hadi wa 19. Petro wa kwanza sura ya kwanza 13 hadi 19. Biblia inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, Kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana abariki maneno yake, tunaweza kukaa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uniazime masikio yako wakati ambapo Mungu anasema kupitia mimi, na fungua masikio ya ndani ili upate kusikia na kuelewa kile Mungu anasema na kanisa katika wakati huu. Tunaendelea na ujumbe unaosema unabii wa siku za mwisho. Unabii wa siku za mwisho. Na napenda pia mpendwa, nikupe taarifa ya wazi kabisa. Kipindi tunachokaa sisi au kipindi tunachoishi sasa sio tu unabii wa siku za mwisho, ila ni unabii wa siku za mwisho katika siku hizo za mwisho. Yaani tunaishi kipindi cha mwisho wa siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza kusemwa tangu siku ya Pentekoste, Roho aliposhuka katika Matendo ya Mitume sura ya 2. Kuanzia siku hiyo inajulikana kwamba ni siku za mwisho. Lakini kwa sisi tunaoishi leo, sio tu tunaishi siku za mwisho, tunaishi mwisho wa siku za mwisho. Na katika kipindi ambacho tunaishi sasa, lolote laweza kutokea saa yoyote. Na hii ni kweli na hii ni hakika, kwa sababu uthibitisho wote wa tukio ambalo linatokea saa yoyote umeshakamilika. Juzi tulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja anakuja somo hili hili, akatutembeza katika dalili chache za kuja kwa Yesu. Akatoa ushuhuda, Mungu atatokea watu walio wazi au walio macho. Mungu atasema na watu walio macho. Anasema dada mmoja aliona maono. Sasa hatufundishi maono, ila maono anatufundisha vitu. Bwana asifiwe sana. Akasema akaona kwenye kiti cha enzi malaika wameshika tarumbeta tayari, wako tayari kupiga, na malaika mkuu amejiandaa kabisa kuanza safari ya kuja duniani kupiga tarumbeta mawinguni, na mkono wa Yesu umeinuliwa. Sasa hayo nimesimuliwa na mimi naeleza kama nilivyosikia. Huenda ikawa ni maono ya kweli kwamba ni maandalizi ya mwisho, malaika wanajiandaa kwa ajili ya tukio la unyakuo. Wenye masikio na asikie. Sasa kama ni hivyo basi, ikiwa una mpango wa kuingia mji mtakatifu mbinguni, ikiwa una mpango wa kurithi mji mtakatifu mbinguni, hakikisha unamaanisha kuishi maisha ya Ukristo na kuimarisha utakatifu. Kama una mpango wa kuingia mbinguni, kama una mpango wa kuingia mji mtakatifu ambao ndani yake hakitaingia chochote kinyonge, wala fanyaye machukizo, wala anayeishi kwa mfumo wa dunia, kama mpango huo kwenye akili zako upo, basi hakikisha unamaanisha maisha ya Ukristo na kuimarisha utakatifu. Kama katika ajenda zako ipo ajenda ya kuingia mbinguni, kama katika ajenda zako ipo ajenda ya kurithi ufalme wa Mungu, hakikisha unamaanisha kumaanisha kile ambacho unamaanisha. Nasema hivi, kama katika mipango yako kuna ajenda, maana watu wana ajenda nyingi, lakini wana ajenda ya kubaki duniani, kwa hiyo hawana muda na Mungu. Bado ukisikia mtu anaamua kuzama duniani, huyo ana mpango wa kubaki. Kwa hiyo hana mpango, yani kwenye ajenda zake hakuna kitu kinaitwa mbinguni, japokuwa anasali, anapiga makofi, kwa sababu kama hana mpango hawezi kupanga. You cannot plan what you have not planned. Failing to Ile. Nani ambaye kusoma kitabu kimeandikwa Kweli Mbingu Ipo? Atusome kitabu. Kuna dada mmoja Mkorea anaandika kitabu kinasema Kweli Mbingu Ipo. Anaongea juu ya maono aliyoona. Sasa sisemi hatujenge imani katika maono, lakini maono hutufundisha kitu fulani. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, hakikisha unamaanisha kila ambacho unamaanisha. Mbingu sio ya kila mtu, wala mbingu sio ukoo, kwamba ukoo wetu sisi tulizaliwa Wakristo tutaingia. Na kuambia mbingu ni ya mtu. Maana Biblia inasema kwamba watu wawili watakuwa wako shambani, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa na saga ngano, sijui jioni ile, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wawili watakuwa wamelala kitandani. Sasa hao kitandani wawili, mume na mke, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Mbingu si ya ukoo, mbingu ni ya mtu aliyemaanisha kuishi maisha matakatifu. Mbingu ni ya mtu aliyemaanisha kuiacha dunia japokuwa anaishi duniani. Kule mbele nitaongea juu ya kitu Mungu ameshaniambia tayari. Ili somo ni refu, litachukua mwaka mzima. Bwana asifiwe sana. Kule mbele Mungu amesema na mimi kitu cha ajabu sana. Pokuwa namuomba Mungu wiki hii. Ukristo umechuja kwa kiwango ambacho watu hawaoni umuhimu wa Ukristo, ila wako ndani ya Kristo. Nitakueleza tu mbele. Yaani wamechuja watu kwa kiwango ambacho haoni umuhimu. Utajuaje haoni umuhimu? Hana vipaumbele vya kimungu. Yaani katika maisha yake vipaumbele vyake ni mambo yake, ila akikwama anamrudia Mungu. Uwe mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema unabii wa siku za mwisho. Kama katika mipango yako unaamini kwamba mbingu ipo na wanaoingia ni watakatifu, basi pambania ubora katika maisha yako ya Kristo. Strive for excellence. Usiseme hata nikishika mkia. Hakuna washika mkia wataingia mbinguni. Mtu mmoja aliongea kipumbavu pale Bethel. Nilikuwa pale Bethel miaka ya nyuma. Bado kama ongea kawaida, lakini ilikuwa ni somo linafundishwa kanisani. Akasema mimi jamani mwenzenu, hata wakiingia tu wote mimi nitabaki mlinzi mlangoni. Hakuna walinzi mbinguni, hawahitajiki. Mbinguni anatakiwa wenye taji. Yesu anasema tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Maisha yetu yatapimwa. Mbingu sio ya familia. Kwa Yesu familia yetu tupo, hakuna familia. Mbingu ni ya mtu. Na uwe na uhakika wa kumsikiliza Mungu. Unapokuja nyumba ya ibada, uje na masikio ya ndani yanayoweza kushika na kunasa mambo ya kimungu na kuyafanyia kazi. Tuko mwisho wa siku za mwisho, lolote laweza kutokea saa yoyote. Ndio maana mkazo wa Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, heri yeye asomaye wale asikia maneno ya nabii huu, maana wakati umekaribia. Biblia nyingine inasema wakati uko mkononi, yani uko na wewe. The time is at hand, yani iko na wewe hapo, sio ya kutafuta. Lakini mkazo wa Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi 13 inaonyesha kama unafanya haki, fanya haki zaidi. Unajua kuna haki za aina mbili. Kiingereza kuna justice and righteousness. Sawa? Justice ni haki ya kisheria. Wale wanasheria wanafahamu judicial, ambayo tulipua pale msalabani kwa damu ya Yesu. Pale Yesu alikuwa anafanya haki ya kisheria, akavunja torati iliyotustaki kisheria ili sisi tuingie mbinguni pasipo sheria bali kwa neema. Lakini tunapopewa hiyo neema, kuna kitu inaitwa righteous, haki ambayo hiyo inakupasa wewe ufanye kile Mungu anataka. Katika kitabu cha Mathayo 6:33 Yesu akasema, basi tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Hapa ongei haki ya kisheria, anaongea haki ya urithi. Kuna haki mbili, kuna haki ya kisheria na haki ya urithi. Kuna justice na righteousness. Kwa hiyo tumeokolewa ili tuishi katika haki ya urithi. Hiyo useme atafanya Mungu mwenyewe. Hiyo inakudai kufanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio watu wanaoishi duniani kwa vitu vya dunia. Kanisa ni wageni duniani. Yaani sisi ni wageni duniani. Wenyeji wetu kwa wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba turudi tulipoishia wiki iliyopita. Tunaangalia mgawanyiko wa unabii wa Biblia, ambapo tunaangalia kupitia ndoto aliyoota mfalme Nebukadneza katika Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 47, lakini hasa katika somo la leo nitaanzia 41 mpaka 45. Unabii wa Biblia umegawanyika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni mambo yaliyokuwepo, yaani mambo ambayo yalishatokea, ila kwa sababu Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, huyafanya hata aliyotokea yakajulikana kana kwamba yanatokea. Kwa sehemu ya kwanza unabii ni mambo yaliyokuwepo ambayo sisi hatukuyaona, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu ndiye Roho Mtakatifu aliyefanya kazi wakati ule, anao uwezo wa kuyafunua haya yaliyotokea na kutudhihirishia tukayaelewa kana kwamba tulikuwepo saa yanatokea. Sehemu ya pili ni unabii kuhusu mambo yaliyopo au mambo yanayofanyika sasa. Mambo yanayofanyika sasa ndio haya tunaendelea kuyaona hata katika maisha yetu, kwamba bado yanaendelea kutokea yanayodhihirisha kurudi kwa Bwana Yesu. Takapoingia kwenye kipengele cha dalili za kurudi kwa Yesu na unyakuo wa kanisa, tutaona kwa undani. Sehemu ya tatu ni unabii kuhusu mambo yajayo au yatakayo kuja haraka. Sasa ile ndoto ya mfalme Nebukadneza inaeleza mambo hayo yote matatu kwa sisi leo. Inaeleza yaliyotokea, inaeleza yaliyopo na inaeleza yatakayokuja. Lakini tofauti yake tu ni kwamba inaanzia kipindi cha utawala wa himaya ya Babeli. Katika unabii nitakwambia kule mbele kuna tawala saba kinabii, mbili zilishapita kabla ya Babeli, ambao ni Misri na Ashuru, Syria. Alafu ya tatu ni Babeli, ya nne ikafuata hapo, ya tano, ya sita, ya saba tunaisubiri, ya duniani na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile sura ya pili Danieli, mfalme aliota ndoto, na ile ndoto ilikuwa ni kubwa. Aliona sanamu kubwa ya kutisha, ambayo sanamu hiyo tulijifunza wiki iliyopita, kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, ambayo ni Danieli 2:38, kichwa cha dhahabu safi. Alafu kifua chake na mikono yake ilikuwa ya fedha. Alafu tumbo lake na viuno vyake vilikuwa vya shaba. Alafu baada ya miguu yake ilikuwa ya chuma. Alafu chini ya miguu nyayo zake zilikuwa nusu chuma nusu udongo. Tulisema tafasiri yake kama anavyosema kitabu cha Danieli, kichwa cha dhahabu ni utawala wa Babeli, ambao kihistoria utawala huu ulipata nguvu kuanzia kipindi kile cha mwaka wa 605 mpaka 539 kabla ya Kristo. Huo utawala wa Babeli ndio Na kichwa cha dhahabu ambao wakati ule mfalme alikuwa Nebukadneza. Lakini baada ya hapo kuna ufalme mwingine ulifuata baada ya Babeli kuangushwa katika Danieli 5:26, 25 26. Babeli iliangushwa na mataifa mawili, Umedi na Uajemi, pale ambapo Belshaza aliona mkono ukiandika ukutani, Mene Mene Tekeli na Peresi, na tafasiri yake Mene maana yake siku za utawala wako zimehesabiwa na zimekomeshwa. Tekeli maana yake umepimwa, umeonekana umepungua. Peresi maana yake ufalme wako umegawanywa katika mataifa mawili, Wamedi na Wajemi. Kwa hiyo kile kifua cha fedha na mikono ni utawala wa Wamedi na Wajemi ambao ulipata nguvu mwaka wa 539 kabla ya Kristo. Mfalme aliona sanamu, tumbo lake lilikuwa tumbo lake na viuno vyake vya shaba. Hiyo inawakilisha ufalme au himaya iliyofuata, himaya ya Kiyunani au Greek. Wayunani walitawala baada ya Wamedi na Wajemi, na chini ya mfalme alikuwa anaitwa Alexander Mkuu, ambaye alikuwa na nguvu sana ya kijeshi, na utawala ulikuwa unapata nguvu sana mwaka 330 kabla ya Kristo, lakini baadaye ulikomeshwa. Mfalme aliona pia miguu ilikuwa ya chuma. Ile miguu ya chuma inawakilisha himaya ya Urumi au Roman Empire. Himaya ya Urumi ndo kati ya himaya duniani iliyotawala kwa muda mrefu kuliko falme zote za dunia, na kulikuwa na sababu ya kimungu. Maana himaya hii ilitawala kipindi cha nyuma ya Kristo, wakati wa Kristo na kipindi chote cha kanisa, Warumi wamekuwa kwenye utawala. Lakini baada ya hapo akaona sasa miguu, vidole vyake vya chini nusu chuma nusu udongo. Sasa kuanzia pale kwenye kichwa cha dhahabu mpaka kwenye miguu ya chuma, mambo hayo yameshapita. Sawa? Yaani ilikuwepo Babeli imepita, wakaja Wamedi na Wajemi walishapita, wakaja Wayunani wakapita, Urumi nayo imepita, japokuwa bado na nguvu kidogo katika sehemu za chini. Sasa leo tutaongea juu ya miguu ile ya chini, yani nyayo, ambayo ni nusu chuma nusu udongo, na atagusa kidogo habari za mambo yajayo. Sasa anasema mfalme aliona nyayo za miguu yale sanamu nusu chuma na nusu udongo, nusu chuma na nusu udongo. Habari iko katika Danieli 2:41 hadi 45. Naomba kwa sababu ni pafupi nipasome ili tuendelee katika eneo hilo. Danieli sura ile ya 2 mstari wa 41 hadi 45, ndipo utaona tafasiri ya zile nyayo za miguu ambayo nusu chuma nusu udongo. Biblia inasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwapo nguvu za chuma. Kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na udongo wa matope, na kama vile vidole vile nyayo zilikuwa nusu chuma nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa na nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyoona ikiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisipoweza kushikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wake hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa Jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa liliivunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu. Basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafasiri yake ni thabiti. Na Biblia inasema miguu, yani nyayo za hiyo sanamu ilikuwa nusu chuma nusu udongo. Hiyo inawakilisha kipindi chetu cha sasa, kinaitwa kipindi cha mataifa, sio kipindi cha himaya. Kuna tofauti kati ya empire and nationalistic, yani himaya na mataifa. Himaya ilikuwa na nguvu ya kutawala dunia, lakini sasa hivi ni mataifa mgawanyiko. Kwa ndio maana nusu chuma nusu udongo inawakilisha kipindi chetu sasa, ambacho ni kipindi cha tawala au mataifa mgawanyiko, falme mgawanyiko, ambapo nusu kuna nguvu, nusu kuna udhaifu. Lakini hata mataifa dhaifu bado yanaitwa taifa na rais wake. Kipindi hiki sasa tuko mwishoni wa siku za mwisho. Ile miguu nusu chuma nusu udongo, anasema kwenye kitabu cha Danieli kwamba ni mataifa yatakayokuwa yamegawanyika, lakini ndani yake kuna nguvu kidogo na pia kuna udhaifu. Na vile vidole 10 vinawakilisha mataifa 10 yatakayoungana kutengeneza mazingira ya utawala wa mpinga Kristo. Vidole vya miguu vile 10, vitano huku, vitano huku, nusu chuma, nusu udongo. Lakini vile vidole 10 vinawakilisha mataifa 10. Wanatheolojia au wanahistoria wanasema yawezekana mataifa ya Ulaya, na ni kweli, kwa maana sio kwa maana mpinga Kristo atatoka Ulaya, hatujajua bado. Lakini nani kati ya Mungu na sanamu, au yeye aminie ana shirika gani pamoja na asiyeamini? Kwa hiyo nasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi, msiguse kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, mtakuwa wangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Kipindi hiki ambacho nusu chuma nusu udongo, hata ukijaribu kutafuta propaganda ya kushirikiana na wale ambao haiwezekani kibibilia, haitawezekana. Hata kama ni ndugu zako. Sasa unajua tutafute hekima, hawa ni wa kwetu kabisa, haiwezekani. Kwa sababu hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Watajaribu kutafuta ushirika. Leo hii nitakwambia kule mbele, mkuu mmoja wa dini duniani amefanikiwa kusajili dini yake, inaitwa Interface, ambayo iko kwenye mfumo unaitwa New World Order. Nitawaeleza kule mbele. Niliwaambia kidogo madhara ya New World Order yanayoendelea sasa hivi, kwamba New World Order ni mkakati wa kuwabadilisha watu kutoka kumjua Mungu wa kweli na kumwabudu shetani live. Zamani watu walikuwa wanasema wanaabudu shetani, tulikuwa tuwasikii. Leo wanajitangaza. Sasa New World Order ni mfumo ulioandaliwa kwa kutumia kila linalowezekana, na wa kwanza wanaotafutwa ni waliookoka. Sasa jamaa, kiongozi mkuu wa dini fulani duniani ameshaingiza wanachama wengi sana. Hizi dini zote hizi za Kiprotestanti zote zimesha saini. Inaitwa dini moja Mungu mmoja. Inaitwa Kristo Islam. Yaani wameunganisha Uislamu na Ukristo, Buddha, Saiki, waabudu miungu, waabudu ng'ombe, wote wote. Hekalu inajengwa hilo la Mungu mmoja. Lakini sasa picha hiyo Mungu umeiona kwenye mtandao ni mnyama. Na mnyama kwenye Biblia ni unabii wa mpinga Kristo. Tutaona kule mbele. Lakini nataka kuambia kwamba usilazimishe kuunganisha yasiyounganika.
Usilazimishe umoja uliokataliwa, hata kama ni ndugu yako. Kwani Yesu alisemaje? Nimeleta upanga kati ya ndugu, mtu na ndugu yake. Sema au unajua hekima, mimi inabidi tu nishiriki, watanielewaje? Shiriki utabaki, kwa sababu Biblia inasema inatupasa kuchagua kufanya yaliyo makamilifu ya kumpendeza Mungu. Katika ulimwengu wa leo ambapo kuna michanganyo mingi, lazima uwe na ufahamu. Daniel, katika Danieli 1 mstari wa 8, aliingia Babeli kama mtumwa, amechukuliwa mateka, na bahati nzuri njema, au tunasemaje Kiswahili cha kisasa kwamba yani dili, akakaribishwa kula chakula mezani kwa mfalme na posho ya mfalme na divai ya mfalme. Yani wengine wanakula kule mihogo, lakini wakakaribishwa kula na mfalme. Lakini Danieli kwa sababu alijua ya kwamba huu ni mtego, hakukubali kula chakula. Usilazimishe kuunganisha yasiyounganika, kwa sababu hizi nyakati za nusu chuma nusu udongo. Baada ya hapo, anasema mfalme akaona jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya mtu. Hiyo ni Danieli 2:34. Anasema mimi mfalme nilikuwa natazama sanamu hiyo, nikaona tazama jiwe kutoka mlimani ambalo halikufanywa kwa kazi ya mikono, likaipiga ile sanamu, na ile sanamu ikasambaratika, wala dhahabu haikuonekana, wala fedha haikuonekana, wala chuma kikuonekana, wala udongo haukuonekana, na vile vipande vikapeperushwa na upepo, wala hapakuonekana mahali pake, maana vimepeperushwa kabisa na upepo. Alafu lile jiwe likachukua nafasi pale na likaijaza dunia. Jiwe kutoka mlimani ni ufalme wa Masihi Yesu Kristo. Mlimani ni mbinguni. Bwana asifiwe sana. Katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7, Ufunuo 1:7 anasema yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata waliomchoma misumari watamuona na kuomboleza, asema Bwana. Amen. Yale mawingu sio mawingu ya mvua, anakuja na watakatifu ili kuhukumu hapa duniani na kutawala. Sasa anaposema nikaona jiwe ambalo halikuchongwa na mikono ya mtu, neno kutokuchongwa linamaanisha asili ya Yesu Kristo. Yesu sio mtu, japokuwa alizaliwa kama mtu, yeye ni Mungu. Kwa hiyo yeye hajatokana na mikono ya mwanadamu, yeye hajatokana na asili ya mwanadamu. Alikuwepo kabla ya vitu vyote kuwepo. Mwandishi Yohana anasema, aliandika Ufunuo huyo katika Yohana 1 mstari wa 1 hadi wa 3 au hadi wa 5. Yohana 1:1 hadi 5 anasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lile jiwe halikuchongwa kwa mikono, maana yake hakuna asili ya uwanadamu ndani ya Yesu, japokuwa alikuwa mwanadamu. Anasema likaipiga sanamu. Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, maana yake viko vitu vyote ambavyo tunaviona leo havitakuwepo. Likaipiga sanamu, maana yake likapiga tawala zote za dunia na likapeperusha likaondoka. Anasema ile jiwe likachukua nafasi likajaa dunia. Hapo anaeleza juu ya ufalme wa Yesu Kristo, ufalme usiotikisika. Yesu atatawala awamu mbili.
Unajua, alipokuja mwanzoni alikuja kama mtumishi. Ndio maana hata anasema hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika, ila kuwa fidia ya wengi. Sawa? Mwandishi wa Filipi 2, Mtume Paulo wa Filipi 2 mstari wa 5 hadi wa 11 anasema iwe na nia hiyo ndani yenu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa kama Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana, bali alichukua namna ya mtumwa, na alipoona na umbo kama mwanadamu akachukua nafasi ya mtumwa, akanyenyekea hata mauti na mauti ya msalaba. Alipokamilisha kazi hiyo, Mungu Baba akamkaribia, akamtukuza, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu vitu vya mbinguni, vya duniani na chini ya nchi vipige magoti na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo sasa Yesu, wapendwa, alipokuja mara ya kwanza alikuja kama mtumwa kulipa gharama ya dhambi, lakini alipokufa akafufuka, alifufuka kama mfalme. Sio kwamba kabla hapo hakuwa mfalme. Naongea habari ya ukamilifu, perfection. Alipofufuka akamaliza kazi zote, Mungu akamtukuza. Ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale anamdai Mungu, unirudishie utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yesu atakaporudi atatawala katika hatua mbili. Ya kwanza, anaporudi na mawingu, yaani watakatifu, ataweza kutawala miaka 1000. Sasa tukio hilo ni baada ya unyakuo. Kumbuka tunaweza kusubiri sasa hivi wakati wowote kinaitwa unyakuo wa kanisa, ambapo si kila jicho litaona. Anaposema kila jicho litamuona, hasemi hicho kipindi cha unyakuo. Unyakuo si kila jicho litamuona. Unyakuo watakaoona ni watakatifu tu. Itakuwa ni kufumba na kufumbua. Anasema wakati msiojali, mwana wa Adamu anarudi, na waliokufa wakiwa na Yesu Kristo watafufuliwa kwanza, na tulio hai kama atarudi kabla tunaishi, tutabadilishwa na kupaa pamoja naye mawinguni. Baada ya tukio hilo, nitakwambia kule mbele, hapa duniani ndipo utawala wa mpinga Kristo utaanza. Kwa sisi tukishanyakuliwa, tutakuwa kwenye karamu ya mwana kondoo kwa miaka 7, tukipewa taji ambayo inaitwa hukumu ya watakatifu. Ndio pale anaposema katika Ufunuo 22 mstari ule wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hiyo haiwahusu wenye dhambi, hiyo ni ya watakatifu. Ya wenye dhambi bado baadaye. Kwa hiyo tutakuwepo kuhukumiwa sawa sawa na kazi, tukivikwa taji. Tukio la miaka 7 likiisha, ndio maana anasema yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Anakuja sasa kutawala utawala wa kibinadamu miaka 1000 pamoja na kanisa duniani. Baada ya hapo miaka itapita 1000, atatoa hukumu ya mwisho, ndipo utakuja utawala wa mwisho wa milele ambao utasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, ambapo ndani yake watakatifu wanakaa, tena maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tutaona kule mbele zaidi. Naomba picha tu ya lile jiwe ambalo lilitoka mlimani bila kazi ya mkono. Huo ni utawala wa Masihi, yani Yesu Kristo. Utawala wa Yesu ni utawala wa milele, ni utawala usio na mwisho. Kwa sababu gani? Mamlaka ya Yesu ni mamlaka juu ya mamlaka zote, na mamlaka hii Mungu Baba aliachilia kwake baada ya Yesu kushinda mauti na msalaba. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20, Mathayo 28 18 hadi 20, anasema Yesu aliporudi akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ndio maana wapendwa, swala la kushuhudia ni kupuuzia, ila mamlaka ya kuleta watu kwa Yesu tumepewa, ila tunapuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe halikuchongwa kwa mikono ya mwanadamu, ni utawala wa Mungu, Ni utawala usio na mwisho. Sasa basi, kanisa linapaswa kuishi kwa mamlaka na nguvu ya utawala wa kimungu. Na kumalizia, nikupe mambo matatu muhimu sana katika eneo hili. Mambo matatu muhimu sana katika eneo hili la mambo yaliyokuwepo na yanakuja. Yaliyopo tumegusa na yanayokuja kidogo, lakini tutajifunza kwa undani kule mbele. Jambo la kwanza, hakuna unachokiona duniani kitakachobaki. Hiyo ni taarifa. Hakuna chochote unachokitegemea, unachokiona duniani ambacho kitabaki. Sasa kwa taarifa yako, ni afadhali uanze kujifunza kumtegemea Mungu. Na kama utabaki sasa, bahati mbaya. Ndio maana nikasema kama una mpango wa mbingu, andaa mazingira ya mbingu, kwa sababu hakuna kitakachobaki. Katika Luka sura ya 19 mstari wa 41 hadi 45, Luka 16 41 hadi 45, wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, wanaongea naye, twende mzee ukaone hekalu lilivyopambwa nakshi na dhahabu. Biblia inasema alipofika karibu, yeye aliulilia nchi, akasema, laiti ungelijua ya kupasayo amani, lakini sasa amefichwa machoni pako. Yaani hujajua utakachokipata, kwa maana siku zitakuja ambapo adui zako watakuwekea boma, watakuzingira na kukuharibu na kukupiga. Wanawake wenye mimba watapasuliwa watoto wao, na hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Hicho kitu kilishatokea mwaka wa 70, nitaongea kule mbele matukio yaliyofuata yanayoashiria unabii wa Mungu. Taifa zile likasambaratishwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, kama unaishi maisha haya ya Ukristo, lazima uwe na ufahamu vyote unavyoona hakitabaki hata kimoja. Kwa hiyo usiweke mategemeo kwenye vitu hata ukakosa muda na Mungu, kwa sababu unakamata upepo. Nilisema jamani, tunaofanya kazi biashara, biashara yako mwabudu Mungu, kazi yetu mwabudu Mungu. Fanya kazi jambo za tunafanya kazi sana, lakini kipaumbele chako ni Mungu. Kazi isiondoe muda na Mungu. Mungu amenisaidia na Mungu anisaidie zaidi. Nimwambia Mungu, miaka hii nataka unitie nguvu kuliko mwanzo. Na juzi Mungu ameongea nami kitu kwa live sana. Nikamwambia Mungu nisaidie, nishike mkono. Nataka uniongeze nguvu, kwa sababu nauona mwisho wa siku zinakuja ambao kanisa limepoteza dira. Na bahati mbaya waonywaji wa kwanza ni wachungaji, kama hujui taarifa. Kitabu cha Ufunuo kinasema kwa malaika kanisa la Efeso. Kwa hiyo nimejiandaa, naomba tuwe na bidii katika mambo Mungu anasema. Fanya kazi kwa bidii, usimwache Mungu. Fanya biashara kwa bidii, biashara yako iwe na element za Mungu. Hiki ndio kipindi cha kumpiga Mungu. Umeiba fungu la kumi, umefanya hiki utapigwa, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho kanisa linachekechwa ili kufahamu ngano ni ipi na makapi ni yapi. Hiki sio kipindi cha unafanya dhambi unatubu kesho, nafanya leo. Sisi sio kanisa ile kubwa la maungamo. Sisi ni kanisa la utakatifu. Mtakatifu na azidi kutakaswa, sio afanye leo anakuja tena nimesamehe. Fanya, hakuna kitu kama hicho. Toba inaanziaga moja na kuendelea kukua. Hakuna unachokiona kitakachobaki. Zilikuwepo falme zimepita, mamlaka zimepita, walikuwepo watu wakuu hawapo. Kulikuwa na watu mashuhuri leo hawapo. Wewe ni nani unayebaki leo? Alafu bado unachezea maisha mguu ndani mguu nje. Sikiliza mwambie Yesu anarudi saa usiyojua. Maandiko yanasema kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, ukienda mwenyewe mpaka mstari wa 9. Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Hakuna kitu Kitabaki juu ya kitu. Nebukadneza alipita, hayupo. Wamedi walipita, hawapo. Uyunani walipita, hawapo, imebaki alama. Warumi hawapo, imebaki alama. Naye mataifa nusu chuma nusu udongo yatapeperushwa yote, lakini ufalme wa Mungu hautaondoka, ufalme wa Mungu hautaharibiwa, ufalme wa Mungu hautatikiswa, na sisi ni watu wa huo ufalme. Labda kama kuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ufalme wa Mungu uliochagua unadumu milele, usiache. Ufalme wa Mungu unadumu milele, usiache. Usidanganywe na watu wanaoyeyusha vitu. Nikapata taarifa moja ngumu sana pale, amini watu kweli wanaokokaga, watu wanajua kwanza maana ya wokovu. Yaani mtu kakutana na mtu anamwambia, bwana, mbona unaishi maisha ya hivi, yaani kila siku tabu tabu, pesa ipo ipo, ila kuna gharama kidogo. Gharama ya kwanza, punguza mambo ya kiroho. Anaambiwa hivyo. Imetokea tena Morogoro hii. Yaani huyo kijana ameokolewa kwa moto juzi. Ikaanza hivyo. Ya pili akaambia twende nikuonyeshe dini zinapopatikana. Akapelekwa ndani. Akapelekwa huko, sijui kuna hekalu la shetani nasikiaga tu kwamba huko karibu na bahari. Akapelekwa akakuta huko watu wako kama walivyozaliwa na mama yao. Wanafanya ibada. Mbia huko ndio kwenye kupata dini. Huyu mtu hivi kanisani alikuwepo, yaani napata shida. Huyu mtu anafahamu maana ya wokovu. Au alishamwacha Mungu siku nyingi. Maana ukifikia kiwango hicho cha kutokuamini Mungu atakubariki, ufikie kiwango hicho cha kutoamini kwamba baraka inatoka kwa Mungu, ufikie kiwango hicho cha kumtilia shaka Mungu, maana yake umerudi nyuma kiwango cha kutisha. Kilichomwokoa ni maombi ya watakatifu. Ufalme uliouamini ni ufalme unaodumu milele, hautikisiki. Hata kama kutokea mitikisiko, ukatikiswa mpaka ukaonekana huna akili, na afadhali usiwe na akili ubaki kwenye ufalme. Yesu alisemaje? Kama jicho linakukwaza, linakuzuia kuingia ufalme, na afadhali ling'oe uingie na chongo, ilo uingie. Kama mkono unakukwaza usiingie mbinguni, kata. Yesu alikuwa na maana gani? Hakuwa na maana kata mkono, alikuwa na maana lolote ambalo linaanza kukuondoa kwenye nafasi yako, uwe mwangalifu. Wapendwa, sina miaka michache kwenye wokovu, lakini sina miaka mingi pia. Mimi Mungu aliniokoa nikiwa mwanafunzi shule mwaka 90 mwezi wa 4. Kwa miaka niliyokaa kanisani nimeona watu ambao walikuwa na nguvu wanamtumikia Mungu, leo hii ukutana naye huwezi kuamini kwamba ndio yeye. Mimi ni bora kuliko hao? Hapana. Natakiwa nimlilie Mungu na Mungu nisaidie. Kulikuwa na watu wainjilisti, watumishi wa Mungu ambao unafika unaambiwa huyu bwana alikuwa, leo hawako hivyo. Mimi ni nani? Natakiwa ninyenyekee. Ndio maana nasema katika kipindi cha kukaa kama wageni, muenende kwa hofu, maana ninyi ni wageni. Sasa kuna watu wanakaa duniani kama wenyeji. Utajua mtu mwenyeji hana mpango na mambo ya Mungu kwenye plani zake. Yaani yeye anaamka nalokuja mbele hilo hilo. Hakuna kitu unachokiona kitakachobaki. Mtumaini Bwana kwa moyo wote, tembea katika Mungu. Hii ni saa ya hatari. Huu sio wakati wa kulala. Nalala tu, nalala mchana, nalala usiku, utapitiliza. Maana kulala wewe ulilala saa ngapi? Jana ulilala saa ngapi? Nani anajua jana ulilala saa ngapi? Eti. Eti, halo. Jana ulilala saa ngapi? Wewe John. Jana ulilala saa ngapi? Kweli? Nani kakuthibitishia kwamba saa 5 ndio ulilala? Sio kwenda kitandani, kulala. Tofautisha kulala na kwenda kitandani. Unajua dakika ngapi ulilala? Saa ngapi na dakika ngapi? Hakuna ajuaye. Sasa acha kulala usingizi wa kiroho, utapitiliza.
Yaani jitu linakwazika linaenda na makofi ile. Yaani mpaka anaota hasira. Sio kajaa roho, anaota hasira. Yesu atakuleta, atarudi Yesu, unabaki. Jamani, naongea haya mambo. Naongea kuna watu wanao kanisani leo, sio kwamba walivamiwa. Hakuna uvamizi. Ni hatua kwa hatua. Kuna wimbo wanaimbaga hapa sisi kwa yetu hapa. Songa mbele. Sasa sema songa, anasema songa nyuma. Songa nyuma, Yesu yu karibu. Nyinyi mnakwenda mpaka mnakuja kushangaa huyo. Sikiliza nikwambie, nimeongea habari ya aina mbili za haki. Haki ya kisheria na haki ya urithi. Haki ya kisheria wewe hujafanyia kazi kwa sababu Yesu alilipa gharama wapi? Msalabani. Akaiondoa ile hati ya mashtaka. Ukahesabiwa haki. Haki ya urithi usimwachie Yesu. Yeye amekupa uwezo. Sawa? Amekupa uwezo. Sasa ukizembea unaweza kuwa ulimkiri Yesu lakini usiingie mbinguni. Hakuna kitachobaki, lakini ufalme ambao umeuchagua ni ufalme wa milele. Jambo la mwisho, wewe si sehemu ya sanamu. Wewe si sehemu ya sanamu. Ile sanamu ilipigwa na jiwe ikasambaratishwa. Kanisa sio sehemu ya sanamu. Kanisa ni sehemu ya jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya binadamu. Usijaribu kujiungamanisha na sanamu. Sanamu inawakilisha mfumo wa dunia. Sasa kuna watu yani wako kanisani lakini wamejiweka gundi na dunia, hawezi kuungana, nusu chuma nusu udongo. Wewe uliona watu udongo watope kaungana na chuma kwa gundi. Wewe sio sehemu ya sanamu. Wewe asili yako ni mbingu. Ndiyo maana Biblia inasema katika Mwanzo 1:26 hadi 28, Bwana Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na huyo mtu amepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki, lakini huyo mtu anamiliki na kutawala pamoja na Mungu. Wewe hauna sehemu katika falme za dunia, hata kama unafanya kazi duniani. Walio na akili, hata kama yuko ofisini, huwa hafanyi kazi akiangalia tu serikali ya Jamhuri ya Muungano, huwa anafanya kazi akimwangalia Mungu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, wenye ufahamu wa kiroho hata akiwa kwenye ofisi za serikali ya Jamhuri ya Muungano, huwa macho yao hayako tu kwa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na rais wetu wa jamhuri, macho yao huwa yapo kwa serikali ya mbinguni iliyoiweka serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, iwe ni kwa rushwa, iwe kwa kushawishiwa, iwe kwa kupandishwa cheo, hawatajaribiwa kuunganishwa na ufalme. Mfano mzuri Daniel. Daniel 1:8. Daniel alikuwa ni mmoja wa watu waliochaguliwa kwenda kula chakula cha mfalme, kufundishwa lugha ya Wakaldayo kwa ajili ya kupata vyeo. Mwingine angeswaga kwa sababu anasema sasa wewe umekuja utumwani, mtumwani, alafu umepata dili, niache dili hii hapa pafanye kazi na hapa pafanye kazi sasa. Daniel anajiazima ni wake hatajitia unajisi na Mungu wa Babeli wala chakula, akachagua kula chakula dhaifu, lakini Mungu alikuwa na yeye. Ni afadhali watu wote wasio na wewe, lakini Mungu wa Israeli awe na yeye na wewe, kwa sababu ahadi yake inasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sasa unajua hii kazi ilifanyiwa mpango, wewe lazima sawasawa, wewe umewekwa na Mungu. Lakini mfano mwingine ni katika Danieli 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Naongea wewe sio sehemu ya sanamu, wewe ni sehemu ya jiwe ambalo halikuchongwa kwa mfano wa kwa kazi ya mikono ambao ni Yesu Kristo. Wewe ni ndani ya Kristo na Kristo ndani yako.
Mstari ule tukianzia ndani ya kati yote, Mfalme Nebukadneza baada ya kuwa ametafasiriwa ndoto kwamba wewe ndio kichwa cha dhahabu, kichwa chake kikapata kichaa cha kiburi. Alipopata kiburi, akawaambia wale wahunzi wa dhahabu, naomba mlitengeneze sanamu kubwa sana, alafu nataka niweke kwenye uwanda mkubwa unaitwa Dura, na akaita watu wote waje wazindue Mungu wangu. Yaani amepewa tafasiri ya mambo yatakavyoisha, bado akili zake hazijapata akili. Akatengeneza sanamu kubwa ya dhahabu. Bila sema akaiweka kwenye uwanda unaitwa Dura. Uwanda wa Dura ni pleni fulani ya kule Babeli. Babeli ni hapa Iran na Iraq. Akaweka uwanda mkubwa, halafu akatuma watu kutangaza kwa kila jimbo, kila waziri, kila mbunge wakati ule, kila matalisi watangaze kwamba kesho asubuhi ni uzinduzi wa Mungu. Mungu wa mfalme amewekwa kwenye uwanda, watu wote mnatakiwa muhudhurie. Sasa mahudhurio sio tatizo, kwa sababu mahudhurio kwa hiyo kina Shadrach walikuwepo wamehudhuria. Sasa akasema tena, mtakaposikia sauti ya panda, zomari, filimbi na kila aina ya muziki, kila mmoja ameamriwa na mfalme Nebukadneza mwenye nguvu na mamlaka kuanguka na kupomoka. Neno kupomoka maana yake kutoa ibada kwa moyo na kwa kuonyesha kwa nje, waanguke mbele ya sanamu iliyoweka, maana ndo Mungu wake. Hiyo habari kina Shadrach walipoisikia wakakausha, Kiswahili cha leo. Kwa hiyo ilipopigwa zomari, filimbi, nini, zeze, watu wote kuangalia huko, magauni yameanguka chini, maana wanavaa magauni ya mashoni mara hii yale makanzu, wote wameanguka chini. Sasa wale matarishi na wale walinzi wakuu walikuwa wamekaa pembeni karibu na mfalme, piga jicho akaona, mbona kuna minara mitatu imesimama, watu wote wameanguka chini kulia, mbona kuna watu wamesimama kama wanajeshi? Sema mfalme, kuna watu umewaweka kwenye serikali yako wanakutia unajisi na wako kinyume na wewe. Mfalme akasema, nani hao? Sema ni Shadrach, Meshaki na Abednego. Mfalme, hawakutii wewe wala hawaitii miungu wala hawako tayari kusujudu sanamu uliyoiweka. Wakarusha wale vijana waliposhuka kule ndani. Lakini kabla hajarusha, nikupe taarifa. Mfalme akawaita akawauliza, enyi Shadrach, Meshaki na Abednego, wakuu wa majimbo yangu, hivi ni kweli hamtaki kumwabudu Mungu wangu na sanamu iliyoweka? Jamani, hivyo hamjasikia kwamba asiyeabudu alikuwa kwenye moto sasa hivi? Alafu hivi mnanijua mimi Nebukadneza, ni Mungu yupi atakayewatetea na mkono wangu, na ni Mungu yupi ataokoa na moto ulioweka? Mimi Nebukadneza nasema. Akabadilika baba, kasirika. Wakamjibu kwa taratibu tu, akamwambia mfalme, uishi milele, tunakuheshimu sana, lakini kwa habari ya ulichosema, sisi hatuna haja ya kujitetea. Mungu wetu tunayemwabudu na kumtumikia anaweza akatuokoa na mkono wako, na anaweza akatuokoa na moto ulioweka. Lakini wakaongea neno moja ambalo ni gumu la watu wa imani iliyopita mipaka, ambao hukutana na Mungu, sio watu wanaolialia na njugu, watu wenye imani iliyovuka mipaka. Akasema, Mungu tunayemtumikia Nebukadneza atatuokoa na mkono wako, atatuokoa na tone la moto, lakini hata kama yani hapo ndo anachanganyikiwa, hata kama asipotuokoa, we are ready. Yani hata kama tutaingia, hata kama, hiyo neno hata kama, ilibidi malaika kule mbinguni wasimame wakauliza, nani anaongea duniani? Yaani sikiliza, mbinguni kuna jeshi. Hata kama hatatuokoa, hatuko tayari kusujudia sanamu wala kuanguka mbele zako. Oh, akakasirika, tupa hapa, rushi. Walipoingizwa kwenye tanuri mle, mwana wa utukufu, mfalme wa amani, Mungu anayepita anaitwa moto ulao, akateremka ndani ya tanuri. Nasema katika moto hutaangamia, nitakuwa na wewe, hutateketea. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, mimi niko pamoja nawe, gongo langu na fimbo yako vyanifariji. Wewe sio sehemu ya sanamu, wewe ni sehemu ya jiwe ambalo limetoka mlimani, mlimani mbinguni, kwenu ni mbinguni. Wakasema pote ambaye tukose kila kitu, tutaenda mbinguni kwa njia ya moto huo yonda. Walipotupwa, maajabu ya maajabu akatokea, mwanaume simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo akashuka ndani ya moto. Huyo Pre-incarnation Jesus, yani Yesu kuonekana kwake kabla ya kuonekana inaitwa pre-incarnation. Yani Yesu alivaa mwili, lakini kabla hajavaa mwili aliwahi kutokea. Aliposhuka kwenye moto, moto ukabadilika kuwa barafu. Wakaanza kutembea, anasema Mungu yu mwema, oh Mungu, Shadraka naimba pale, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Mfalme akakaa akachungulia, macho hayakuelewa, akawaita wale waliobaki, maana yeye ameungua. Hivi jamani, nisaidieni, macho yangu au na maluelue, tuliwatupa wangapi humu? Asema mfalme, watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Asema jamani, mimi nilikuwa naona wako wanne, alafu napomwangalia wanne yuko tofauti na wao, ni kama mwana wa miungu. Aliposema anasema ni Mungu. Ndipo akaita sasa kwa upole, e Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni watumishi wa Mungu. Wakatoka wamevaa nguo zao, hakuna kilichowazuru. Wapendwa, mbingu ipo. Watu wakutese, mbingu ipo. Watu ukose nini, mbingu ipo. Watu ukose sifa, mbingu ipo. Watu wakudharau, mbingu ipo. Watu wakuchome, mbingu ipo. Kama inaona babu yako unafikiri mbingu hakuna. Na kuna wengine wanasema babu aliniambia. Uliambiwa na babu yako uogopa. Mbingu ipo ya utakatifu. Leo kawaita wakatoka nje. Walipotoka pale nje, ndipo akatoa tangazo, katika utawala wangu, mimi Nebukadneza natangaza hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sikiza nikwambie, kilicholeta nguvu sana kwa kitabu cha Danieli sio kina Danieli walikuwa wanajishuhudia walivyo, bali watu walishuhudia Mungu wa Danieli alivyo. Ifike hatua wapendwa, watu wamseme Mungu wako. Unakaa mahali hata Mungu wako aseme. Mimi nimewahi kufanya kazi miaka 7 wale polisi. Ukitaka kauliza watu waliobaki watakwambia. Tulikuwa wafanyakazi 2000, lakini hakuna eneo lilikuwa sijulikani na sijui. Na niliwaje siku moja nilichanganyikiwa kidogo. Mungu aliponiita wito ulijaa mpaka hapa. Sasa nikawaza nikasema kufanya kazi ni nini? Nikaamua niache kazi kwa dharura kwa akili zangu lakini. Sikuenda kazini siku 3. Yaani sijaomba ruhusa siku 3. Siku ya tatu Mungu akanitokea akaniambia rudi kazini. Nikarudi. Fika pale, nimefika tu getini pale, mlinzi wa geti anasema, wewe mkono uliko wapi? Napita si darajani, hivi ulikuwa wapi? Siku 3 toto na kumbe tunajulikana. Kusema kama Paulo, sio mimi naishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Simama hapo ulipo. Karabashandarabosekeraboshi. Yesu anarudi haraka kuchukua kanisa takatifu. Haji kuchukua familia. Haji kubeba wanandoa. Mbinguni hakuna kuoa hata kuolewa. Kaza mwendo. Haji kubeba ukoo wa mtu. Mbingu haina ukoo. Anakuja kuchukua mtu aliyechagua kuikana dunia ili ampendeze Mungu. Anakuja kumchukua mtu ambaye kila akiamka anasema Yesu ni namba moja. Funika macho yako. Ni vizuri ukafanya uchaguzi mapema kwa sababu utachanganya dunia inapoelekea ni balaa. Nitakwambia kule mbele mambo yanayofanyika dunia sasa hivi hayajawahi kutokea tangu dunia iumbwe. Ndio maana kwa taarifa kama umesikia kule Marekani imetokea tukio la watu kuungua moto ghafla. Yaani Mungu anakasirika tu anaamua achie kidogo kwa sababu mambo ni yanatisha. Lakini mtakatifu na azidi kutakaswa. Nika macho yako moja mbele za Bwana. Karabayanda rabosekerabayanda. Tutaimba haleluya amen. Oh, tutaimba haleluya amen. Tukishafika ng'ambo ya kule tutaimba haleluya amen. Tutaimba wote Ya